Mambo vipi mfuatiliaji wa Senior Media Tanzania na shabiki wetu wa nguvu kabisa wa nyakati zote wa kazi zote ambazo tumekuwa tukuletea mahali hapa kupitia chaneli yetu hii pendwa ya Senior Media Tanzania. Naam, salamu zangu, habari za wakati huu, bila shaka ubuheri wa afya kabisa na unaendelea vyema na majukumu yako ya siku zote. Naam, huu ni wakati mwingine tena ambao imekuwa ni siku njema sana ambapo nakuletea na kukusogezea mwendelezo wa simulizi yetu pendwa kabisa, simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Mke Wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, na kuita mara tatu mke wangu. Hili ni jina ama hili ni neno ambalo nimekuwa nikipenda kulitamka mara nyingi sana ili kuweza tu kuchombeza chombeza na kuleta ladha ya namna ya tofauti sana. Mimi ni mtaalamu wa ladha tofauti, msikilizaji, kama unavyofahamu. Na hii ni kazi ambayo ni uandishi wa mikono safi kabisa ya Nsajigwa Senior na kuletwa kwako nami presenter Efron TZ, mtoto wa ng'ambo ya ziwa kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Na huu ni wakati mwingine tena tupate kuendana sodata kabisa, tuweze kuendelea na sehemu inayofuata, na hakikisha umesubscribe hapo chini kwenye chaneli yetu hii pendwa ya Senior Media Tanzania ili kuendelea kuzipatia mwendelezo wa kazi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zikiachiwa mahali hapa. Lakini usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo moja tu la Senior Media Tanzania. Naam, mimi nikwambie tu karibu katika mwendelezo wa simulizi, lakini kabla ya kuendelea sehemu inayofuata tupate kufahamu tuliishia wapi sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Gwakisa amerudi kutoka kazini kwake na anafika mkewe Christina yupo chumbani anamsubiri Gwakisa aje apike chakula, ila anafika tu Christina anasema kwamba oh, mume wangu mwenyewe umerudi. Sasa Gwakisa akiwa huko amekunja sura anasema niambie mke wangu. Christina anasema kwamba ulijuaje kuwa na njaa? Umewahi kurudi, umefahamu vipi kwamba na njaa ise? Kwa hiyo kama una njaa, hayo ni majibu ya Gwakisa. Christina kwa mshangao anasema wewe umekuwaje, nenda kapike, njaa inaniuma. Gwakisa akasema haya sawa mke wangu, lakini labda kabla tu sijafanya namna hiyo ya kwenda kukupikia, nikuulize tu kitu kimoja ama nikuulize tu swali moja. Christina akasema uliza mme wangu, kulikoni kwani? Gwakisa anasema mara ya mwisho umepika lini humu ndani mke wangu? Christina anacheka kwa dharau na kumwambia sikumbuki, alafu kwa nini nipike wakati mme wangu upo mzima kabisa? Kwa nini mimi nianze kujisumbua kupika ya nini mimi? Sasa sambamba na majibizano hayo, Gwakisa akasema kwa leo nimechoka, nenda kapike, hata mimi nina njaa hapa. Christina akasema huku akiwa amenuna, unasemaje wewe? Sasa Gwakisa huku akiwa anatoka nje akasema kama ulivyosikia, na hapo ndipo ambapo tulikuwa tumeishia. Sasa twenzao katika ya nini katika mwendelezo unaofuata ama katika sehemu inayofuata, nini kiliendelea baada ya kujibizana namna hiyo? Sasa wakati huo wanajibizana namna hiyo, kilichoendelea ni kwamba Gwakisa alitoka nje na kumwacha Christina ndani. Baada ya muda Christina naye anatoka nje akiwa na mabegi yake tayari kwa kuondoka. Gwakisa anauliza wapi tena mke wangu? Wapi tena na mabegi na mizigo hiyo? Gwakisa alipouliza hivyo, Christina anamjibu swali gani hilo? Naenda kwetu. Gwakisa akacheka, anacheka kwa dharau kabisa. Oh, ugali umeshapika? Christina analia machozi yanamtoka. Nilijua toka mwanzo kwamba umenichoka. Gwakisa akasema nimevumilia visa vyako vingi hadi nimefukuza kazi kwa ajili yako, lakini leo hii unasema sikupendi, eti nimekuchoka. Labda nikuulize swali moja tu, hivi ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia hayo uliyokuwa unanifanyia mimi? Christina akajibu akasema kazi ufukuzwe kwa uzembe wako, alafu unisingizie mimi. Wewe vipi? Mwanaume wa namna gani wewe? Mbona unapenda visababu sababu? Unapenda visa visa hivyo? Gwakisa anacheka. Au sio, kwa uzembe wangu siete. Christina akasema kwetu niliaga, sijatoroka, na uzuri zaidi kwetu sijaua. Kwa hiyo naweza tu kukuacha ukaendelea na maisha yako, nami nikaendelea na maisha yangu na nikaondoka mahali hapa. Gwakisa akasema kwani ndio unajua leo hayo? Christina akasema kwamba unanijibu kwa dharau leo au sio?
Lakini mimi nakwambia utanikumbuka. Gwakisa anacheka kwa sauti, anasema nikukukumbuke kwa lipi labda? Au hayo mateso yako? Christina analia huku anaondoka. Sawa, nikutakie maisha mema mume wangu. Gwakisa akasema kama kuna kitu ambacho ni unahisi ni chako humu ndani na umekisahau, nenda kachukue, maana hautakuwa tena na nafasi nyingine ya kuingia katika nyumba hii. Yaani hautakuwa na nafasi nyingine tena ya kurudi ndani ya nyumba hii. Christina anajibu anasema haya sawa, lakini Mungu atalipa kwa hili. Sasa tugeukie upande wa pili ambako ni nyumbani kwa Gwakisa, ambapo hii ni siku nyingine tena, ambapo baada ya Christina kuondoka ni yapata kama wiki moja hivi imepita hadi sasa, na Gwakisa alitoka kidogo nje ya mji ili kupunguza mawazo na hatimaye anarejea mjini. Ile anafika tu nyumbani anamkuta Christina anagonga mlango. Ghafla Christina anamuona Gwakisa anapiga magoti huku machozi yakimtoka akiomba msamaha kwa Gwakisa, lakini wapi, Gwakisa amekosa huruma tena ya kumsaidia. Gwakisa bila huruma anamfukuza na kuingia ndani. Christina anabaki nje akilia huku akigaragara chini, wapita njia wakimshangaa. Sa wakati Christina akiendelea kulia pale mlangoni, ghafla anakuja binti mrembo ambaye anajulikana kwa jina la Oliva na kubisha hodi, kisha Gwakisa anatokea na kumfungulia mlango na kumkumbatia mbele yake. Kitendo hicho kiliongeza maumivu ndani ya moyo wa Christina. Sasa ndani nyumbani kwa Gwakisa hapo hapo, wakati hayo yote yakiendelea, Gwakisa na Oliva wakiwa ndani tena chumbani kwa Gwakisa, mazungumzo yaliendelea kama hivi. Naam, Gwakisa akasema, Oliva, asante sana kwa ushauri wako. Ushauri wako mzuri sana niliufanyia kazi na sasa nipo huru, nipo huru kabisa. Oliva anasema kwamba hongera sana, najua haikuwa rahisi, lakini hivyo ndivyo mwanaume aliyekamili hufanya ili kunusuru ndoto zake zisipotee kwa sababu tu ya mtu asiye na malengo na hatima yake. Gwakisa akacheka kwa furaha sana. Asante sana rafiki yangu Oliva, wala usijali. Wakati Gwakisa anajichekesha namna hiyo, basi Oliva akasema, Gwakisa akasema kwamba Oliva, nakumbuka uliniambia kwamba upo single. Oliva akasema yap, nipo single, nipo single kabisa rafiki yangu. Gwakisa kwa wasiwasi akasema kwamba kwa nini usinipe mimi hiyo nafasi? Oliva kwa mshangao, oh, Gwakisa, are you serious? Gwakisa anajibu kwa sauti, yes, I'm serious rafiki yangu, I'm serious. I'm very serious kwa hili. Yaani niko serious sana kupita maelezo rafiki yangu. Oliva anajibu anasema kwa nini mimi labda? Gwakisa anacheka anasema swali zuri kabisa. Nimegundua wewe ni pure wife material. Pia najua unanipenda, ndio maana ulivyoona napotea huku sitakuja kunisaidia. Oliva anacheka. Ni kweli, lakini mimi lengo langu ilikuwa kukusaidia tu na sio uachane na mkeo, na labda na haikuwa lengo letu kwamba mwisho ipelekee mimi na wewe kuwa tuishi kama wapenzi. Gwakisa akasema Oliva, usinikumbushe tena kule Misri utumwani bwana. Yaani unanikumbusha machungu vibaya mno ukianza kumzungumzia tena juu ya mke wangu ambaye alikuwa mke wangu ambaye ni Christina. Sasa mimi sitaki tena kuendelea kuwa mke wangu tena. Na hapa nyumbani kama unavyoona nimeshamfukuza, na leo alikuwa amerudi kama ambavyo umemuona hapo nje, alikuwa amerudi ili kuniomba msamaha tuendelee na maisha yetu kama zamani, lakini mimi sitaki kabisa kurejeana naye, sitaki kabisa kurudiana naye. Sitaki kabisa mwanamke kichefuchefu namna hii. Sasa anacheka Oliva anacheka lakini wewe, huku akimsogelea Gwakisa na kumkumbatia, anasema kwamba welcome to my world. Wanakumbatiana na kubusiana, na ndio huo ulipata kuwa mwanzo wa penzi jipya kati ya Gwakisa na Oliva. Na msikilizaji wangu, kama utani vile ama picha la Kihindi, hatimaye Gwakisa kwa sasa katika penzi jipya na binti mlimbwende kabisa anayeitwa Oliva. Na mapenzi tuyache kama yalivyo ise.
Kuna wakati unaweza kukutana na magumu ambayo yatakufanya ujiulize maswali mengi sana ya kwamba hivi itakuwa namna hii mpaka lini, nitalia hivi mpaka lini? Lakini haya yote huja kwa nyakati zile ambazo hujui ufanye nini au upite njia gani ili uweze kuzishinda changamoto zote ambazo na pia unakuwa unapitia katika mahusiano yako. Naam, kwa siku hii ya leo tunaweza kuishia mahali hapo, lakini tungoje tena katika sehemu nyingine tena, ambapo mimi ni kusihi kitendo kimoja tu ambacho naweza kukifanya wakati huu, msikilizaji wangu wa nguvu kabisa, unaweza kusubscribe hapo chini ili kuendelea kujiweka karibu nasi kabisa, ili uendelee kupata mwendelezo wa kazi tofauti tofauti na burudani safi kabisa ya simulizi kwa njia ya sauti. Simulizi inakwenda kwa jina la Mke Wangu, Mke Wangu, Mke Wangu, Mke Wangu, nakuita mara tatu mke wangu. Ni uandishi safi kabisa kutoka kwenye mikono safi ya Nsajigwa Senior na kusimuliwa kwako nami presenter Efron TZ, mtoto wa ng'ambo ya ziwa kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Nitafute kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina moja tu, presenter Efron_TZ. Kwa heri kwa sasa, hadi tena wakati mwingine.